Moja na mimi natumbukiaga huko. Mtu mmoja yupo huko Ulaya, alikuwa ni katika watu wanaohimiza maandamano huko alipo, wamefanya maandamano, yeye katoka kafunika uso. Ni mnanielewa? Kama mnafuatilia, alitoka uso kafunika, na kuna maneno kaweka pale. Kiufupi, hasili ya maneno, kutokana na hali ilivyo, nimetoka hivi sasa, yuko mbali, yeye katoka vile, na tuimiza si tuandamane, sio tuliokuwa huku. Akili za kupewa changanya na yeye yuko Marekani kajificha, wewe upo huku toka barabarani. Faktuluhu, itakuhusu. Mimi kazi yangu lazima nipige debe, huwezi kuniambia mimi labda chawa, lazima nipige debe ya amani kwa kazi yangu. Mimi ni mfanya biashara, wateja wangu ni watu wanaokuja kusoma kwangu. Kama amani hakuna, wateja hawaji, sisomeshi. Kwa lazima nipambanie amani ili wateja waje kusoma. Babu yangu, mwalimu wangu mzee Jongo Imamu, pakitimka utamswalisha nani? Utakaa nyumbani na mama Rajabu? Huwezi kuja. Raha ya imamu nyuma, hata ikifika amini ungurume kwa uzito, sio amini ya watu wawili, amini iwe nzito, watu wamejaa msikitini, amani. Mtu mmoja alisema,